We, beba juu.
1 hour. O siasa usiweke feelings. Ukiweka feelings utakufa haraka. Oh, Mr. Speaker, leo nimeshangaa. Mkenya ni mtu wa kusahau. Ati sasa mtu anasema ati Ruto 10 years, kumpafu wewe. Yaani Mkenya ni, nilisema hapa, Mkenya ni mtu wa kusahau. Ati umesahau zile vitu Ruto alikuwa anafanya nyuma. Ati sasa unapanua mdomo ati Ruto mulala na mulala. Kumbafu wewe. Yaani zile vitu huyu jamaa amefanya, unaniambia umesahau. Ati wewe unasema ati Ruto tena. Wakenya sio wajinga. Tuwaje kukuwa watu wa kusahau haraka. Ni sahi Ruto nini amefanya na maana? Unasema ati aende 10 years. Amefanya nini? Kumpafu nyinyi. Hapo nimetoka Mr. Speaker. Nimesikia aliyokuwa deputy president ya Kenya ati anasema ati alikuwa anataka kuuliwa Kisumu. Swali yangu kwa Rigathi Gachagua, hata Gachagua angekuwa kitu ya kukula, uweza Gachagua akiuliwa unaweza kula nyama yake? Na DCI, sisi tukifanya makosa huwa mnatusika. Gachagua amesema anajua alikuwa anataka kuuliwa, mshike mweke ndani, atuambie nani alikuwa anataka kumuua. Kwani anauliwa ni ng'ombe? Auliwe tukule nyama yake? Hata kama ni chakula, ni chakula nyama ya Gachagua. So Gachagua, sisi sio wajinga. Hakuna hiyo mambo ya sisi kama Wajaluo hatunaga hiyo maneno ya kuoa. Ati alikuwa anataka kuuliwa Kisumu, alikuwa anataka kuwekewa sumu. Kwani unapenda kukula aje unawekewa sumu? Ingekuwa sumu sasa hii Raila Odinga angekuwa amekufa kitambo. Kwa nini uko unataka kuua na sumu? So Rigathi Gachagua, hizo ni vitu ndogo ndogo. Ati tuone ati ulikuwa unataka kuuliwa. Ati sasa kwa nini hukuja siku hiyo useme ati sikuji Kisumu, mnataka kuniua? Si ulienda? Sisi wajinga. Na nimeshangaa Dorcas Gachagua ati 2 years ameanza kulia ati Gachagua anateswa. Kumbuka Ida Odinga, Raila amesema mara 5 akaibiwa, alikuwa alia kwa nyumba yake. Hakuna siku yenye Ida amekuja kwa kamera kulia. Kama ni machozi, machozi ya Ida inaweza jaa Kisumu. So Dorcas anatuambia ati anajua kulia, ati bwana yake ananyang'anywa. Tuko Kenya gani? Tuko Kenya gani? Dorcas, nakuambia niko hapa Jacaranda, ulie usilie, Gachagua ameenda, ameenda, ameenda. Kwani unalia juice, unalia juice tutakunywa, ama unalia chai tutakunywa? Ati sasa tufurahie, ati tufurahie, ati sisi tuone ati Dorcas analia tutetee Rigathi Gachagua. Umpafu nyinyi. Mimi nimeshangaa, sijaiona mahali yenye Ida Odinga analia. Niambie siku moja Ida amelia. Margaret Kenyatta usema mwana akilia. Ati hii ya Gachagua hii ndogo tu, hii ndogo tu. Hii ndogo tu. Nikuja kwa media.
Mimi ni pastor, bwana yangu anaibiwa.
Maliza Gachagua tuende kwa nyumba.
Wakenya sio wajinga. Mr. Speaker, nikimalizia ya mwisho. Mimi kama Mos Jakababa 1 hour nasema bila hapa uoga, 2027 nilisema hata kama mende itasimama na William Samoei Ruto, nitapigia mende not Ruto. Ati sasa mimi nione ati Rigathi Gachagua, ati Ruto amefukuza Rigathi Gachagua, ati mimi Omos nifurahie ati amefanya kazi mzuri aende 10 years. Kenya gani hiyo? Tuko Kenya gani? Nilisikia mtu Mount Kenya ananidress ati mimi Omos 1 hour, ati nilisema ingekuwa Rigathi Gachagua, ingekuwa mtu wa ODM ama Mjaluo anateswa, ati tungeenda maandamano. Ati watu wa Mount Kenya hao wanakuwa na akili masaa ya kupiga kura.
Omosh, summarize. Summarize, Omosh. Summarize, Omosh.
Hizo ni siku hizo. Lakini ningependa kuambia watu wa Mount Kenya, William Samoei Ruto sio Raila Amolo Odinga.
Omosh. Summarize.
Ni Raila Amolo Odinga. Huwa mnamuibia, analia. Jaribu Ruto. Asanteni sana.
Kwa majina mimi naitwa Patrick Mule aka Bulldozer. Mimi nataka kutoa kauli yangu kwa mada direct. Niseme ya kwanza, kitu ya kwanza mimi nataka kucongratulate Professor Kithure Kindiki for you being appointed as a deputy president in our Republic of Kenya. Na at the same time nichukua hii fursa pia niweze kuambia Rigathi Gachagua pole. Rigathi Gachagua pole sana. Tunajua ni uchungu, lakini tuzoea, maisha itasonga na mbele. Hata sisi tutakuwa na Raila Amolo Odinga tumeishi hivyo kwa baridi, hata hiyo wao wamelia tu juzi juzi, tumezoea kulia. Kwa hivyo hii kikombe tu kunywa bila iko Rigathi Gachagua. Kitu ile ingine nataka kusema, nataka kucomment. Nataka kusema Profesa Kithure Kindiki, wewe ni mtu ambaye amesoma sheria, na kwa sababu William Samoei Ruto amekupea ile nafasi ya kukuwa Deputy President of the Republic of Kenya, I'm just humbly requesting you as a patriotic citizen of this country. Deputy President Professor Kithure Kindiki, pia Wakenya haki. Usiende kuingia kwa ile kiti uanze kuongea mambo ya shares, sijui mambo ya regions. You are the Deputy President of the Republic of Kenya because ile kitu umekalia saa hizi is a symbol for national unity. Kitu kingine nataka kusema, nataka kushukuru Raila Amolo Odinga. Sisi Raila Amolo Odinga amejoin serikali, ndio tumeanza kuona saa hii mambo imeanza kuwa rahisi. Kitu ya kwanza, Raila vile alijoin serikali, ndio mvua ilianza kunyesha. Kumaanisha Raila Amolo Odinga ni kama yeye alikuwa na simu ya Mungu kwa mbinguni, ndio mvua iweze kuanguka. Mnaona siku hizi mvua imeanza kunyesha sana, hata mahindi saa hizi inakomaa mapema. Saa hii unga imefika 60 bob, kila Mkenya saa hii ameshiba. Kitu ile ya pili, the of Raila Amolo Odinga, tumeanza kuona mafuta imeshuka na shilingi 8. Kitu ije hapa ni kwa hii Kenya. Kwa hivyo Raila Amolo Odinga, kaa hapo tu, nyoroshe hao watu bwana. Tunataka hii serikali ikuwe na uwazi bwana. Kitu ile ingine iko hata utafuta supermarket kuna unga inaitwa sawa, hata ingine inaitwa mama ugali. Iko hapo kwa super. Enda kwa hiyo kwetu hapo, wache kushop kwa kioski bwana.
1 minute.
Unga iko. Hakuna 1 minute, minute 2 hours, sio moshi wanao ni 2 hours. Kitu ile ingine nataka kusema. William Samoei Ruto. Nataka kukuambia William Samoei Ruto, hakuna mahali unaenda. 2027 Ruto tano tena. Kwa sababu sisi wakati tulikuwa tunasema tukutaki, wale wa mlima walikupenda sana zaidi ya vile tulingekupenda. Sasa hii wanasema wao wamekuwa chura, wacha wakae huko na hiyo chuki yao na mtu yao huko. Sisi tunasema tumefurahia sana William Samoei Ruto kwa kutuondolea Gachagua, kwa sababu sisi hii Kenya hatutaki siasa ya ukabila. Tumezoea sana sisi watu wa opposition. Ukienda area zetu ndio sina maendeleo, kwa sababu tumeishi kutengwa na hii siasa yenu ya shareholding hiyo.
Ati mtu akijigamba kuna kura mingi anataka kupelekewa maendeleo kwanza, jamii zile zingine ziendelee kuteseka bila miradi. Hiyo mimi nasema tawe. Sisi wa Kenya, sisi wote tumesaliwa kwa hii nchi na tuko na haki ya kupewa maendeleo kiusawa, maanake sisi wote tunalipa ushuru. Mimi ile kitu nataka kuambia Rigathi Gachagua aende atengeneze nchi yake pale Mlima Kenya, akotange ushuru huko na atengeneze kiare kake pale kadogo, akotange ushuru huko, afanye maendeleo huko kwake. Na kama anataka kiti ya kusema watu wangu wa mlima, kiti ya ukabila, aende mwenyewe aombe kiti ya ugavana ama MCA, kwa sababu hizo viti zinaweza kuwa na ukabila. Sisi ile kitu tunataka, hii kiti ya juu ya president na deputy ni kiti ya kuunganisha Wakenya, ile si kugawa Wakenya. Kwa hivyo Wakenya, mimi nawaomba mwache kulaumu William Samoei Ruto kwa kuimpeach Rigathi Gachagua.
Sawa.
Nyinyi hamwezi jua Rigathi Gachagua zaidi ya William Samoei Ruto, yeye anaishi na yeye hapo ndani.
Time over.
Hamwezi jua. Sasa ile kitu kingine nataka kusema.
Order member, time over.
Kitu kingine nataka kusema, tulia baba, tulia. Wacha kuwashwa. Wacha kuwashwa.
Order member.
Kitu kingine nataka kusema.
Order member.
Hiyo ni pilipili na kukula wewe. Kitu kingine nataka kusema. Mr. Speaker.
Order member, time imeisha.
Oh, ni wewe ulikuwa pole pole Mr. Speaker.
Order.
Mr. Speaker, Mr.
Time imeisha.
Speaker. Haya, mimi nasema mimi kama bulldozer tusonge mbele kama Wakenya. Nchi iende mbele na kila mtu aheshimu sheria, tusonge mbele kama Wakenya. Mchukue kura kwa wingi ndio turudisha Ruto. Sawa?
Order, order member. Nataka tuelewane.